Kubwa tulionayo pia ni kuhusu mtoto Gertrude Alois kule Arusha ambaye imemlazimu kutoroka alipokuwa akifanya kazi za ndani kutokana na mateso aliyokuwa akiyapata na kutumikishwa visivyo haki. Na tumezungumza na Msagati Julius na hapa tunazungumza naye tena kumalizia mazungumzo yetu kuhusu nini ambacho kimetokea kwenye tukio hilo. Msagati, ulikuwa ukisimulia kuhusiana na mtuhumiwa mwenyewe alipo.
Asante Mtei, naomba radhi pia kwa changamoto ya mtandao, lakini kama ilivyotangulia kusema awali kwamba binti huyu baada ya kukithiri kwa matukio ya kikatili kutoka kwa bosi wake, kwa mujibu wa alichokieleza ni kwamba alithubutu kuruka ukuta ambao kwa urefu na kwa binti ilikuwa kidogo ni jaribu, lakini alifanya hivyo, akaingia mtaani kutafuta msaada kwa raia wema, na baada ya yote kutokea, inaelezwa kwamba yule mama alishatiwa katika mikono ya jeshi la polisi kwa hatua zaidi za kisheria, lakini majirani pia wanasema si tukio la kwanza kutokea kwa mama huyu dhidi ya watoto ambao ni wafanyakazi wa ndani. Ndiyo.
Tunaweza kujiuliza, sio tukio la kwanza, kuna hatua yoyote wamewahi kuchukua majirani wa eneo hilo?
Nilijaribu pia kuhoji hilo swali kwa mwenyekiti wa kitongoji na alisema kwamba huyu mama alishai kabisa kuhukumiwa kifungo na almost kama miaka 7 hivi, lakini ndani ya muda mchache yule mama akaenda akatoka, maisha yakaendelea, na wakadhani kwamba atakuwa ameshajifunza kitu kama mama, kama mwanamke, maisha yakaendelea. Lakini baada ya muda fulani tukio kama lile linalotokea kipindi cha nyuma yakaja kutokea tena katika awamu nyingine, na wanasema kwamba katika awamu ya kwanza baada ya kufanyiwa upekuzi ndani alitolewa binti katika kabati, lakini pia wanasema kama alivyosikia alivyosema mashuhuda kwamba binti alitolewa katika kabati kwa awamu iliyopita alikuwa pia amechomwa nafasi. Ni ukatili tu, na limetokea tena siku ya hivi karibuni kwa huyu binti ambaye anaitwa Gertrude.
Msagati, tunashukuru, tunaamini kuna mengi ya kuzungumza. Kuna watu wanahoji pia, mama huyu ana tatizo lolote la afya ya akili au ni akili ya kawaida tu kufanya tukio kama hili?
Haikubainishwa, haikuthibitishwa hivyo kama atakuwa na changamoto yote ya akili, kwa sababu ni mama wa familia yake mwenye watoto wake na mwenye maisha yake mazuri tu. Kwa hiyo haikuweza kama kuna changamoto yoyote ya kiafya ya akili kwa huyu mama.
Tunaamini mengi yatakuja kutolewa na jeshi la polisi pamoja na mamlaka nyingine kuhusu nini ambacho wamebaini baada ya kumhoji, lakini pia baada ya kukaa naye kwa siku kadhaa. Tunakushukuru sana Msagati kutoka Arusha.
Nashukuru sana.
Naam, ni Msagati Julius huyo mwanahabari.